Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Msanii wa filamu nchini Tanzania Elizabeth Michael ana umri wa miaka 22 hivi sasa. Amejitetea katika kesi ya kuua bila kukusudia katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Katika utetezi wake, Lulu anasema anakumbuka siku ya tukio ilikuwa Ijumaa ya Aprili 6, 2012 ambapo aliahidiana na rafiki zake kwamba wangetoka usiku. Anasema kuwa asubuhi ya siku hiyo alienda kuonana na rafiki zake maeneo ya Mikocheni ambapo pia alikuwa akiwasiliana na Kanumba. Marehemu alikuwa ni msanii mwenzangu, lakini pia nilikuwa naye na mahusiano naye ya kimapenzi. Lulu anasema kuwa marehemu Kanumba alikuwa hapendi kumuona akitoka, hivyo siku ya tukio hakutaka kumwambia kwamba anatoka na rafiki zake. Hata hivyo, ilipofika saa 6 kasoro robo usiku, nilimpigia simu Kanumba na kumwambia nataka nitoke na rafiki zangu, hivyo nitapitia nyumbani kwake. Lulu anasema alienda hadi nyumbani kwa marehemu Kanumba ambapo ni Sinza Vatican na akamwambia akikaribia atampigia simu. Nilipompigia tena simu akaniambia anataka kwenda kuoga, hivyo kama nikifika nipitilize hadi chumbani maana hataweza kupokea simu. Lulu anasema kuwa alipofika nyumbani aliingia mpaka chumbani ambapo alimkuta Kanumba akiwa kwenye dressing table akipaka mafuta kwenye nywele huku akiwa anakunywa pombe aina ya Jack Daniel. Anasema kuwa kutokana na chumba hicho kutokuwa na sehemu ya kukaa, aliamua kukaa kitandani huku akisalimiana na marehemu. Baada ya muda kidogo simu ya Kanumba ikaita, ambapo alikuwa akiongea na Charles Baba akimuuliza kama ataenda kwenye muziki wa dance usiku huo, ambapo Kanumba alimwambia anamalizia kujiandaa anakuja, ambapo na mimi nikamwambia nataka nitoke na rafiki zangu. Lulu anasema kuwa baada ya kumwambia Kanumba kuwa anataka kutoka, alianza kumuuliza anataka kwenda wapi. Nilimjibu kuwa nataka nitoke na rafiki zangu twende disco. Mimi sipendi muziki wa dansi kwani ni kama wa kizee hivi, lakini yeye alikuwa hataki, badala yake anataka twende wote kwenye dance. Lulu ameeleza kuwa wakati akiendelea kuongea na Kanumba, simu yake ikawa inaita, ambapo aliogopa kupokea mbele ya Kanumba kwa sababu alihisi rafiki zake wanampigia, hivyo endapo wangemuuliza kuhusu swala la kutoka basi Kanumba angesikia. Kutokana na hali hiyo, Lulu alisema kuwa alimwambia Kanumba kwamba anataka achukue maji ya kunywa jikoni. Nikiwa naelekea kuchukua maji nilipokea simu ambapo nikaanza kuongea na rafiki zangu kwamba wasubiri nitoke, lakini wakati nakata simu, Kanumba alikuwa ananifuatilia kwa nyuma na kuanza kuniuliza naongea na nani. Niliogopa kumwambia kwa sababu ningemwambia naongea na rafiki zangu kuhusu kutoka angenipiga. Nikaanza kumtania kwa kumwambia unanifuata hadi jikoni kujua naongea na nani? Aliendelea na ushahidi wake Lulu kwa kusema Kanumba alikuwa akimuuliza anaongea na nani huku akimfuata na akiwa katika hali ya kukasirika, ambapo yeye akawa anarudi nyuma. Wakati wote huo alikuwa katika hali ya kulewa, hivyo wakati ananifuata nikahisi anataka kunipiga na mimi nikawa nazidi kurudi nyuma, nikafungua mlango nikatoka hadi nje. Anasema kuwa aliamua kutoka nje akiamini kwamba Kanumba asingeweza kumfuata kwa sababu alivaa taulo na alikuwa tumbo wazi, hivyo angeona aibu na angeshindwa kumfuata kulingana na umaarufu wake. Hata hivyo aliendelea kunifuata ambapo alinikimbiza hadi getini na akatoka nje ya geti akiwa pekupeku. Lulu amebainisha kuwa kutokana na hali hiyo aliamua kukimbia hadi ilipo gofu la baa ya Vatican ambayo ilikuwa haifanyi kazi kwa wakati huo. Wakati tukio likiendelea, umeme ulikatika ambapo mimi niliingia hadi kwenye gofu hilo na kujificha, lakini Kanumba alinifuata hadi nilipojificha na kuanza kunipiga makofi ya uso. Anasema kuwa baada ya kumpiga alimshika mkono na kuanza kumburuza kutoka nje hadi kumuingiza ndani, ambapo alimuingiza hadi chumbani kwake kisha kufunga mlango na funguo kisha kumrudisha kitandani. Baada ya kunitupa kitandani, aliinama chini na kuchukua panga ambapo akaanza kunipiga nalo kwenye ubapa, hasa maeneo ya mapajani. Kutokana na mimi nilikuwa na tapatapa ambapo nilijiziba uso ili asiweze kunikata, huku nikipiga kelele za kuomba msaada. Wakati akinipiga alikuwa akilalamika kwamba kwa nini naongea na simu na mwanaume mwingine mbele yake. Lulu amebainisha kuwa wakati Kanumba akimpiga alikuwa katika hali ya jazba na kuema kwa haraka. Ghafla nikasikia sauti ya panga limedondoka chini. Pia nikasikia sauti kama ya mtu amekabwa, ambapo nilitoa mikono na kuona Anguka kwa kujigonga kichwani kwenye ukuta, kisha akawa kama mtu aliyetapatapa, ambapo alirudi tena nyuma na kujigonga ukutani. Lulu amesema kuwa kutokana na hali hiyo aliinuka kutoka kitandani na kukimbia chooni kwa ajili ya kujificha, huku akiwa anapiga kelele za kuomba msaada.